Karibu Radio Jambo msikilizaji, ni saa 2 na dakika 31 wakati ambapo naanza rasmi kitengo cha PATANISHO, na tayari nimesoma hii SMS ya PATANISHO, SMS ya leo ambapo huyu ndugu anasema, Radio Jambo, mimi ni Eric, naomba PATANISHO, mke wangu Beatrice alienda bila kukosana, na akanipatia namba ya Beatrice pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia Eric, na sijui ni kwa nini anasema mke alienda bila
Idhini.
We raia, kuja uchukue simu yako bwana, wacha kukimbia. Ngoja kidogo, anatoka mbio kama mtu ya marathon. We kuja.
Hey, hello Eric.
Halo.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Nafurahia sana hiyo ringback tone yako.
Ni gani baba?
Hiyo nasikia mtu anakimbia anakimbizwa sijui na polisi ama sijui nani huyo.
Mm-hmm.
Hebu tuambie nini ilitokea? Naona umetutumia SMS ati mke alienda bila kukosana.
Bibi yangu.
Hebu zima hiyo radio kwanza. Kuna radio umefungua hapo, tafadhali zima. Kwa sababu
Wacha nizime.
zima italeta interference, zima.
Halo.
Aya, umezima eh?
Nizima.
Aya, hebu tuambie nini ilitokea ndugu yangu.
Nitawaeleza vile kulikuwa.
Kwa ufupi eh?
Sawa.
Uh-huh.
Ilikuwa mwezi wa tatu.
Mhm.
Dada bibi yangu, yani shemeji yangu alitembelea sisi kwa nyumba, walikuwa wamekosana na bwana yake.
Mm.
Mimi by the way niliwaambia niko na wanawake wawili.
Mhm. Wanawake wawili?
Ah,
Uh-huh. Sasa huu ni wa kwanza ama wa pili?
mdogo.
O, mdogo eh?
Ah.
Mhm.
So tulikuwa tunakaa town.
Mm.
Sasa mimi vile dada yake alikuja kwa nyumba kakaa ni kadogo, akaniambia niende nyumbani kwa nyumbani huku kuna nyumba kubwa, mimi ni hapa Kakamega.
Mm. Mhm.
Nikaenda nyumbani, nikaishi nyumbani.
Mhm.
Sasa nikarudi huko, nilikuwa naenda tu kutembea, ujue mimi sina kazi, nilikuwa na kazi, kazi yenyewe iliisha, tulikuwa tunaishi huko Wajir, Mandera huko.
Mm.
Sasa kazi ikaisha.
Mhm.
Sasa nilikuwa natembea tu kwa hiyo, sikuwa namsaidia yenyewe, sitaki nidanganye.
Mm. Mhm.
Sasa dada yake kaa kwa nyumba, mimi nikaenda tu siku moja huko nikapata hakuna mtoto kwa nyumba, yeye mwenyewe ameenda kazini, dada yake hayuko.
Mm.
So sasa mimi nikampigia simu nikamwambia niko kwa nyumba, wewe uko wapi? Akaniambia niko kazini. Nikamuuliza na watu mnaishi nao, akaniambia wameenda kanisani. Mimi kuangalia talini nikauliza hata majirani, akaniambia hawa hawaishi hapo, wanaishi kwao.
Mm.
Sasa yeye hiyo jambo ya kumfurahisha.
Mhm.
Mwezi wa saba hii akaniita kwao, nikaenda.
Mhm.
Akaniambia kwao mbele ya watu ati wao tumeachana. Nikashinda sasa tunaachana kwa njia gani? Nimemkosea nini?
Mm.
Nikajaribu kuuliza shida, kao mkali, kao tu hivi hivyo, ni unajua nakuanga na alsa. Sasa hiyo siku alsa zikanipika nikalazwa hata mpaka usiku.
Mm.
Yaani pressure ikakuwa ni mingi. So sasa sikuelewa kitu yenye ilifanyika.
Mbona unacheka Bwana Ghost Mulee na huyu ndugu alipitia hayo masaibu. Haya, kwa hivyo unasema tayari ulienda kwao na akakwambia waziwazi mbele ya wazazi wake ama mbele ya umati eti mmewachana ama amekuacha.
Aniambie hivi mbele ya watu na ujue naye vitu zangu akawa ameenda nazo, unaelewa kosti, mtu akienda na nguo zako nini viringota za ndani, so ujue mpaka kuwe na wasiwasi.
Mhm. Alienda mpaka na nguo za ndani. Kwa hivyo kuna wasiwasi kwa nini ndugu yangu?
Sisi Waluya ni sio vizuri mtu kuenda nazo.
Eh. Oh, kimila.
Kimila ya Waluya sasa ujue naenda kufanyia nini?
Si labda naenda tu kutupa ndugu yangu, una wasiwasi ya nini?
Ujue kutupa si heri ya kupea mwenyewe utupe.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndo madhaibu yenye nilipata. Sasa niko na wasiwasi, lakini ningependa kama tunaweza elewana na yeye.
Mm.
Hata miti tulikuwa tumeshakata, tunataka kujenga, mabati tumenunua, tunataka tujenge. Sasa mimi nilikuwa nataka mnisaidie kama na kurudi arudi.
Lakini kile ambacho inanishangaza ndugu yangu kama tayari alikuita kwao na akatangaza rasmi mbele ya kila mtu pale kwamba amekuacha ama mmeachana, mbona unataka kulazimisha tena? Si ukubali tu na upate mwingine?
Siwezi kulazimisha Bwana Kosti,
Mm.
siwezi kulazimisha kosi yeye.
Kwa hivyo uamini vile alikuambia kwamba amekuacha,
Niliona ni maasira.
uliona ni hasira.
Alikuwa anaongelea kwa hasira.
Okay.
Kama ni hasira basi wacha tumpigie simu. Unasema una miaka mingapi?
Mimi niko na 35,
Na yeye
31,
31. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
miaka 10,
Miaka 10. Na mna watoto?
mmoja.
Mmoja. Alienda na huyu mtoto eh?
Ah.
Okay, haya. Shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Ah.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali eh? Na pia usifungue redio eh?
Ah.
Haya, shikilia kidogo tu, tunampigia simu. Halo Beatrice. Halo
Eh?
Beatrice, habari gani?
Beatrice ametoka kidogo.
Ametoka kidogo.
Eh.
Kwani ameenda wapi?
Eh.
Na mbona umeweka redio juu? Wewe unaitwa nani?
Tunafanya naye kazi na ametoka kidogo.
Oh, mnafanya naye kazi eh? Halo mwanadada.
Eh?
Naomba upunguze sauti ya redio ndio maana tupatane vizuri. Punguza sauti ya redio.
Eh?
Naomba upunguze sauti ya redio.
Nimetoka karibu na redio.
Songa mbali kidogo ili tuongee, kwa sababu inaonekana unajisikiza kwa redio badala ya kunisikiza.
Ah, nimetoka.
Umetoka eh?
Eh.
Sasa wewe unasema mnafanya kazi na yeye.
Eh.
Ah, okay. Na umesikia hii kesi yao vile walikosana na huyu ndugu bwana Eric?
Mm. Ah, bado sijapata.
Mm.
Eh.
Si kwamba Beatrice yuko tu hapo kando nataki kuzungumza?
Ah, ametoka kidogo, ameenda kidogo.
Wapi? Ameenda wapi kidogo?
Kwa duka tu.
Kwa duka gani? Mwanadada kwanza unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Margaret.
Margaret. Margaret, unajua nini? Margaret, unanipata?
Please enter the number you wish to call.
Unajua shida Margaret amefanya, wanasikiza radio.
Patanisho, eh.
Sasa vile anasikiza radio ameweka juu, kwa hivyo tukiongea yeye anangojea jibu kwa radio.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na unajua yeye kuna delay fulani, ndio maana tupatane vizuri.
Mm. Yes.
Kwa hivyo hapo ninaleta shida. Na pia nahofia kwamba huenda Beatrice yuko hapo karibu hataki kuzungumza kwa sababu tayari anajua anazungumza hapa hewani. Kwa hivyo sijui itakuwaje. Bwana Eric, unanisikiza?
Naam, nakusikia.
Kuna mwanadada ameshika simu ya Beatrice.
Sio yeye, nimesikia sauti sio yake.
Amesema yeye anaitwa Margaret na anasema yeye anafanya kazi na Beatrice, na anasema Beatrice ameenda kwa duka, ameondoka kidogo.
Ah. Ah. Yeye huwa anatumwa kwa duka mahali pa wanafanya, anatumwa kuleta vitu wana nini wanatengeneza hapo.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hivyo ni kweli huenda ameenda kwa duka eh?
Anaweza kuwa ameenda kwa duka.
Kwa hivyo tukubali tu kwamba tutaweza kumpata eh? Mm.
Sijui tufanyaje hapo Gidi.
Kwa sababu hatuwezi ngoja mpaka atoke kwa duka. Unajua patanisho pia ina masaa zake, lazima ishe kabla ya saa 3.
Ah. Ah.
Hatuwezi ngoja mpaka atoke kwa duka ndugu yangu.
Okay.
Lakini kile ambacho nanishangaza tu bado ni wewe unasisitiza unataka kurudiana na huyu mwanamke na tayari alikuwa ashakwambia yeye amemaliza na wewe na alikuita kwao.
Mm.
Si ulienda kwao?
Mm.
Babake alikuwa?
Mimi sina baba wala mama, pia yeye hana baba.
Sio babako. Okay, nani alikuwa katika huo mkutano?
Tulikuwa tuna mama yake ni mtu mimi nilikuwa nimetembea naye.
Na mamake. Mm. Na akakwambia waziwazi, ndugu yangu mimi sitaki mambo yako, nimewachana na wewe.
Mm.
Na sasa unamsumbua nini tena bwana Eric?
Ujue inaweza kuwa ilikuwa hasira inamfanya.
Mm.
Ujue hasira inaweza sababisha mpaka kuharibu vitu mingi.
Kama ilikuwa ni hasira, si angekuwa ashatulia na ashakupigia simu. Amewahi kukupigia simu kutoka Julai?
Yeye huwa tunaongea naye.
Anakuambia nini?
Yeye para ni nini tu, mara angali na hasira, ngoja kwanza hasira sitaisha tu.
Ndugu yangu, mimi sitakuficha, huyu mwanadada asha move on.
Mm. Mm.
Hata vile unasikia ameenda kwa duka ilhali wameweka Radio Jambo hapo nyuma, hiyo ni wazi kwamba alikuwa hapo karibu, alikuwa anasikiza na ameamua hataki kuongea na wewe.
Ah. Mm.
Kweli?
Mm. Huo ndio ukweli wa mambo, hatukufichi ndugu yangu.
Sasa Gidi naweza fanyaje?
Sasa Si itabidi sasa wewe ukubali uendelee na maisha ama usikize maoni ya wanajambo?
Wacha nisikilize wana jambo,
Mm.
lakini mahali penye ako
Mm.
angeenda na simu kwa tuka tungeongea ingekuwa mzuri.
Sasa sisi sasa
Na ndugu yangu sina mke mwingine tena.
Ah.
Mbona unasononeka?
So unajua chota mwanamke wa pili.
Mm.
Unajua mwanamke wa pili unajua tu ni mapenzi yake bila huwa.
kwa hivyo huyo mke wako wa kwanza kupendi kama vile huyu wa pili alikuwa anakupenda.
Ukweli Gidi, huyu mdogo hata kama sina pesa yana nilimpea.
Mm. Mm. Sasa kwa hivyo wewe unataka mtu wa kukupatia pesa.
Sasa ujue mtu mwenye unaweza omba nisaidie kwa shilingi 10 anakupea, na mwenye hata uambie ni nataka pana ta shilingi 5 anakunyima.
Mm.
Sasa unaweza fuata mgani
Kwa hivyo mke wako wa kwanza huwa hakupatii pesa na huyu mdogo ndiye alikuwa anakupatia pesa.
na mawaidha.
Na
Ai.
Bwana Eric, kama unatafuta sugar mami. Mm?
Hapana.
Mm.
Mimi ni mahali penye niko, naomba tu Mwenyezi Mungu anirudishie yeye, kwa sababu yeye alikuwa mtu mwaminifu kwangu, alikuwa ananisaidia vitu mingi sana yenye ambayo hata ni kusema ukweli, ujue, waje nikuulize Gidi, wewe umeshapoteza ndugu yako ama mama yako ama nani wako, hiyo kitu inatoka kwa akili haraka kweli?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So ni sawa tu na yeye, yani ni kama nimepoteza mtu wa maana sana.
Mm.
Eh.
Okay, kwa hivyo nakuelewa Bwana Eric, na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Ikiwa labda nakusikiza, kwa sababu mimi nafikiri kwamba nakusikiza hata sasa hivi, kwa sababu vile tulipiga tu simu hivi haikuwa inashikwa, lakini kushikwa hivi tukasikia redio hapo nyuma. Kwa hivyo ikiwa nakusikiza, ni nini ungependa kumwambia tafadhali? Hebu muongeleshe.
Mimi PT nakupenda na roho yangu yote na moyo yangu yote.
Mhm.
Hata ulikuwa unajua mahali penye mimi naokea, wewe unanipelekea maji. Kama unanisikia tu saa hii, nakupenda kama maji na samaki, sisi kukuaja ni nywele tu na kichwa vile inatembelea pamoja. Tafadhali rudi tusukume maisha, miti iendelee, maisha yaendelee. Nataka nikujengee nyumba, nikukatie shamba yako. Shamba unajua niko nayo kubwa PT, tafadhali rudi. Ni hayo tu Gidi.
Haya, kwaheri na asante sana.